Nikiacha kujidhamini mimi mwenyewe, nikiacha kujiangalia mimi mwenyewe. Mfano kama unakuta mtu anararua chakula sahani tatu kwake, alafu sasa wakati ambapo umeacha kujidhamini na kujijali, unaanza kukula hata half ya plate moja kwa sababu ya wengine. Hapo unajali pia, lakini ni chanya. Haleluya. Maana kwanza maandiko inatuelekeza jinsi ya kujali wengine na kuwapenda wengine. Achana na mafundisho ya dunia. Mimi sijasema mambo ya dunia ama wengine wanasema kwamba eti jipende kwanza. Anasema kwamba jipende kwanza ili wapende wengine. Unasikia mtu anakuambia huwezi penda kama hujajipenda. Let me tell you. Hiyo ni wrong kwa sababu hata huwezi jipenda. Umesikia kuna kitambo watu wanajitoa mwanga. Unasikia mtu amejitoa mwanga. Anajitoa mwanga kwa sababu yake. Huwezi jitoa mwanga kwa sababu yake. Huwezi jisacrifice. Maana upendo ndani yake kuna sacrifice. Kuna dhabihu. Hallelujah. So wakati ambapo una sacrifice, you cannot sacrifice on for yourself. You cannot sacrifice for yourself. You sacrifice for the others. That's why Mungu mwenyewe alisacrifice si kwa sababu yake, alisacrifice kwa sababu ya wanadamu. Hallelujah. Si wakati ambapo umeacha kujidhamini, kujiona, kujipenda, kujijali, ukaanza kujali na wengine pia. Hiyo ni kuwa careful na ni kujali, lakini in a good way ama in a good way ambayo ni chanya. Hallelujah. Unawapenda wengine zaidi. Unaacha yani unakuwa yani unaanza kumerimu nao wengine kuliko wewe. Unaanza kumerimu nao wengine. Vile ambavyo ulikuwa unajimerimu nao wewe mwenyewe, unaacha hiyo. At least unaanza kumerimu nao na wengine. Hallelujah. Hiyo ndio Biblia inafundisha. Hallelujah. Achana na mafundisho nimesema ya kwamba eti asiyekupenda pendana haya, anayekupenda pendana naye, asiyekupenda sana yeye. Hiyo sio mafundisho by the way.
Ni wimbo tu wimbo wa mtu ambaye aliimba
Wimbo na alikuwa kwa interest zake, in fact maybe alikuwa
na aliimba kwa utafiti wake.
good. So
Au wimbo wa waamini.
hapo anaingia waumini, sio wimbo waamini. Maana kupenda anayekupenda sio upendo. Huo sio upendo.
Aliimbia watu wa dunia.
Aliambia watu wa dunia,
Hata Yesu aliuliza mkiwapenda wanaowapenda
mna faida gani? Sasa nikikupenda kwa sababu unanipenda, nina faida gani? So haya mafundisho na haya mambo ya dunia haya situngumzie hayo. Maana wanasema penda anayekupenda, jali anayekujali. Kama mtu ulimtuma karamu yako, ulikuwa na chave yako, akamtuma akakosa kukupeleka, na wewe akikuja kukutuma usimpeleke. Hiyo ndio dunia inasema. So ule huko nyumbani hata mtu afiwe kama aendange wengine, hakuna mtu anakanyanga hapo. Hiyo ni mambo ya dunia. Hiyo ni mambo ya dunia. Mimi ama wewe ama walio ndani ya Kristo, hatuangalii wewe kujitoa kwako ili tujitoe kwako. Tunajitoa kwa sababu ni asili yetu, na hiyo ndio upendo Mungu anaozungumzia. Haleluya.
Dunia inakupatia kulingana vile unatoa.
Kulingana vile unavyotoa.
Lakini Mungu anatoa pasipo kuangalia.
Good. Mungu anatoa kabla utoe na bila wewe kutoa. Hizo hizo la kuambiwa toa ili ubarikiwe, toa kwa Mungu ili Mungu akubariki, sio Mungu.
Ni kama mfano mtu amefiwa. Alafu nasikia watu wanasema huyu jamaa huwa haendi kwa watu. So hatuendi. Kama muamini wewe huwezi hata wao. Wewe utaenda kwa sababu una upendo wa Mungu ndani yako.
Wewe huwezi kaa hapo kwa sababu wamesema yeye haendangi. Wewe uangalii kwenda kwake, unaangalia wewe kile ambacho kiko ndani yako.
Asili yako.
Asili yako ndio inayo contrive, ndio inayofanya ukafanya kile ambacho unachokifanya. Haleluya. Sio kwa sababu yeye amefanya, si kwa sababu yeye anakusanyikanga na wengine, ni kwa sababu wewe asili yako, Haiangalii hicho, bali asili yako inafanya pasipo kufanyiwa na pasipo kutarajia feedback yoyote. In fact, hata ukifanyia mtu kitu alafu asipo hata sema asante, hiyo isikujalishe, lakini si vizuri kuto appreciate. Hata kama nasema hivyo si vizuri kuto appreciate, lakini kwa sababu mtu haku appreciate, usianze kuenda kinyume na asili yako. Haleluya. Na kuwapenda hivyo nimesema. Nimesema huwezi hata by the way jipenda. Wewe unajua ukijipenda, unaweza jua ukijipenda.
Kupenda Kristo ndio kujipenda.
Usijipenda, kupenda Kristo ndio kujipenda.
Maana unavyomjua Kristo hivyo ndivyo unavyojijua.
Good. Na hivyo ndivyo bado unavyopenda na wengine. So walio nje ya Kristo, they cannot love. Even if they love, they will love for some time.
So wewe sema unajipenda wakati uelewi hata Kristo ni nani.
Hata uelewi hata upendo wa Kristo, hata hujui Kristo ni nani. Alafu unasema unajipenda, huwezi ukajipenda.
Ndio sababu utafika mahali ujinyonge.
By the way, that, good. Ama useme kwanza. Sema.
Kuna mtu alisema kwa sisi waamini love is a nature.
Yeah.
Lakini kwa wale wenye hawana nini, love is an emotion.
Yeah.
Kwetu love is a nature, but for those who unbeliever or to unbelievers, the love that they have is due to their emotions. Love yao inatokana na hisia zao, lakini yetu inatokana na asili yetu. Sasa nimesema huwezi ukajipenda kama kabisa unaweza jipenda, kwa nini ujiue?
Na pia hebu tuseme hivi, mtu anasema, wacha tuseme mtu ambaye hajaamini Injili.
Kwa nini ujiangamize?
Si wengi wanasema wanajipenda. Upendo ni ndani ya Kristo. Angekuwa anajipenda, angetafuta kuepuka adhabu ya milele. Si ni kweli? So maana yake angefanya nini? Angeamini katika Injili ili awe ako safe milele. Lakini kwa sababu amekataa kuamini Injili, maanake yuko mautini, yuko kwenye njia ya upotefu au kwenye njia ya kuangamia, na huku anasema anajipenda. So angejipenda, angefanya nini? Angeamini katika Injili ili afuke aingie kwenye uzima. Yeah.
So ajipendi.
So ajipende.
Pale nimesema kwamba kama maybe kuna kitu ulikuwa unafanya kwa ajili yako unapunguza kwa ajili ya wengine, na hiyo ni kujidhabihu. Haleluya. Unajidhabihu kwa sababu ya wengine. Haleluya. Unajisacrifice, unajinyima kabisa kitu fulani. Unaweza hata jinyima kitu fulani kwa sababu ya mtu mwingine. Haleluya. And that's way unakuwa unajali in a good way. Unajali kwa mujibu wa maandiko na unajali depending on your state or in your status. So state yako inajidhabihu kwa sababu ya wengine, na huo ndio upendo. Achana hizi pendo za dunia eti jipende kwanza. Na tumeona kwamba wewe jipenda kama uko ndani ya Kristo, hata wewe mwenyewe hujipendi. Kama hujipendi huwezi hata penda mwingine. That's why unakuta watu wanajiua, wanajiangamiza, wanakufa katika hali ya mauti sababu hawajipendi. Lakini kama unajipenda ungekubali kuingia katika uzima ili usipotee. Haleluya. Sawa. So tutaendelea kuangalia hii kitu huku kujisumbua, lakini so far so good. We can know Ambet alikuwa na maana gani Paulo alipokuwa anasema msijisumbue kwa jambo lolote. Haleluya. So si hayo mambo ambayo tumekuwa tukiambiwa. So tunaendelea Kufa. So maandiko inahitaji uchambuzi wa kina. Tusimame. Haleluya. Na tumefika mwisho kwa hiyo mafundisho ya leo na tutaendelea. So be very careful wakati ambapo tunaendelea na hiki kitu. Maana sasa utaweza kuelewa zaidi na zaidi na kusimama zaidi na kupata uimara zaidi katika neno. Haleluya. Sasa malizia hapo. Anayekuja kuchukulia mahali pale, niko radhi kukabidhi kipaza sauti. Karibu sana.